Mtazamaji wa JNR Mtita, ni kualike tena hapa kwenye bonge bonge moja ya interview. Tuko na afisa habari wa Yanga Afrika Hassan Bumbuli, ambaye pia ni kudokezee kidogo ni mteja mkubwa sana hapa saluni na huwa ananyoa hapa. Kwa hiyo huyu ni mteja hapa hapa saluni kwetu. Lakini leo tunaenda kuzungumza machache kuhusiana na Yanga Afrika. Unafahamu kwamba wako kileleni kwa tofauti ya alama 10 kwa yule anayemfuata kwa chini yake, kwa maana ni Doto. Hawa ni kula na Doto, Simba na Yanga ni kula na Doto, lakini Yanga yupo kileleni kwa tofauti ya alama 10. Huyu hapa Hassan Bumbuli. Kaka, mambo vipi?
Safi kwema.
Kwema kabisa. Naona msimu huu mmeamua.
Misimu yote huwa tunaamua, ila tu huwa kunajitokeza bahati mbaya.
Unafikiri bahati mbaya wanasababishwa na nini?
Bahati mbaya huwa inasababishwa na bahati mbaya, kwa sababu mnakuwa mmepanga malengo alafu kinajitokeza kitu ambacho si cha kawaida kinawatibulia malengo yenu. Kwa hiyo ndio huwa tunaita bahati mbaya.
Lakini mimi nikupongeze kwanza, umekuwa afisa habari ambaye mwenye maadili, weledi mkubwa, huwa hauongeage ongeage tu.
Ya, mimi kwanza nipo kwenye tasnia ya habari kwa miaka zaidi ya 20 sasa hivi. Huu 22, 2022 ni maana yake nina mwaka wa 23 kwenye taaluma hii. Alafu nimesoma kwenye ngazi hizo za cheti, diploma, degree na sasa nakamilisha masters. Kwa hiyo kwenye uga huu wa kuzungumza, kwenye uga wa mawasiliano, nachagua nini cha kusema na najua kipi cha kusema, kipi si cha kusema, wakati gani na hivyo. Ingawa wakati mwingine tunakutana na nyakati ambazo inabidi tu uzungumze kulingana na hali ya mashabiki ya nini, lakini katika uga wa kitaaluma wa mawasiliano mimi ni mweledi pia.
Watu wengi huwa wanashindwa kutofautisha kati ya afisa habari na msemaji.
Afisa habari ni kazi ya kitaaluma. Ni kazi ya kitaaluma, ni mtu ambaye unatakiwa kumanage taarifa, kuziandaa, kuzichakata, kuzirahisisha ili ziweze kufika kwa umma. Msemaji inaweza ikawa ya kitaaluma lakini pia isiwe ya kitaaluma. Kwa maana kwamba kwa mfano kwenye wizara kuna waziri ambaye ndo msemaji wa wizara. Lakini kuna afisa habari wa wizara ambaye sasa yeye ndo ana manage mawasiliano yote yanayoingia, yanayotoka na nini, tunaendaje kwa umma, tunasemaje. Kwa yeye anaweza akawa anachakata taarifa alafu anampa mtu ambaye anaruhusiwa au anatakiwa kusema kwenye eneo hilo. Kwa mfano mambo ya kifedha, labda pale Young Africans idara ya fedha wanataka wazungumze, msemaji wa siku hiyo anaweza akawa mkurugenzi wa fedha. Zile taarifa zote zinachakatwa na afisa habari, zinawekwa katika lugha ambayo ikienda kwa umma haileti shida. Yaani hakutakuwa na ukakasi, wataielewa kwa urahisi, kwa sababu maafisa habari ni watu ambao wana taaluma yao inawawezesha kutambua hata lugha ya kuzungumza na hadhira ni ipi, ili hadhira iweze kukuelewa kulingana na ile hadhira unayoenda kuizungumzia. Kama ni ya mashabiki wa mpira, kama ni wasomi, kama sijui ni watu gani, ni watu gani. Kwa hiyo unakuwa unajua hata toni ya kuzungumza, lugha yao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yawezekana msemaji akawa mkurugenzi wa fedha siku hiyo, akaenda akasema kwa niaba ya klabu kwenye eneo lake. Kwa hiyo yawezekana siku hiyo msemaji wa ujumla, kwa mfano wa klabu ya Yanga ni mwenyekiti wa Yanga. Kwa hiyo mwenyekiti wa Yanga anapokuja pale atamtafuta afisa habari ambaye atakuwa ameandaa sasa taarifa kwamba waandishi wa habari wapo, press conference imeandaa, waandishi wa habari wapo, vitu vyote vimekaa sawa, mwenyekiti anakwenda kuzungumza nini, kwa lugha gani, kwa namna gani, yuko pale. Kwa hiyo anakwenda kuzungumza, yeye ndo anakuwa msemaji pale. Sasa sisi Yanga kidogo tuli advance. Tuli advance kwa maana wanaposema Haji Manara yeye ni msemaji, anachukua overall position ya kuzungumza kwenye idara ya habari. Kwa maana kwamba mimi nampa backup ya kile ambacho kinatakiwa kwenda. Kwa hiyo tunakaa tunajadiliana, bana kuna hili hapa, sasa wewe nenda akazungumze.
Alafu mimi nampa backup, kwa sababu si wakati wote watu watamfikia Haji Manara kuongea naye, si wakati wote watu watamfikia Hassan Bumbuli kuongea naye, lakini atalianzisha Haji katika ukubwa huo, alafu sisi mimi nitatoa backup, kwa maana kwamba kuna wale redio za mikoani wataweza kunitafuta, kwa watanipata kwa urahisi, watafanya hivyo, watafanya hivyo. Kama afisa habari sasa una clarify baadhi ya issues ambazo zinakuwa zinakwenda. Kwa hiyo katika maeneo mengine cheo ni hicho hicho kimoja, lakini sisi tulikipiga pasu kwa sababu tunataka ku reach out katika maeneo tofauti tofauti na kwa lugha tofauti tofauti. Yeah.
Na labda kufanya kazi na Haji Manara inakusumbua?
Haijawahi kunisumbua na sitarajii nisumbue, kwa sababu kwanza ni kwenye eneo lake ni mtu ambaye kwenye eneo la kuzungumzia mpira hakuna anayemfikia. Unaona? Hakuna anayemfikia. Hata wakati yuko Simba nilishasema hakuna anayemfikia, kwa sababu amejenga.
Au kuwahi kukiri, lakini Hassan Bumbuli kipindi wakati yuko
Hukuwahi kunihoji labda, lakini walionihoji nilishawaambia hivyo. Na interview yangu ya kwanza kabisa niliwaambia kwamba amefanya kazi kubwa sana Haji Manara kwenye mpira, sio ya kudharau, ni ya kuheshimika kwenye mpira. Na hakuna afisa habari ambaye atakuja atakuwa tu anataka kumpiku. Ndio maana unaona kwanza ukienda kwa engo ya kutaka kumpiku au kutaka kushambulia nini na nini, sasa utakuwa unajiumiza mwenyewe. Ndio maana mimi sikuwa hata naweza kujibizana naye, nilikuwa nafanya majukumu yangu ya kawaida. Na kwa namna ambavyo amekuja Yanga, ulikuwa unatamani uwe na mtu ambaye akifika anajua majukumu yake, anajua atasimama 1, 2, 3, 4, atataka mambo yaende. Sio kwa nia ya yeye kama Haji, kwa nia ya klabu, taasisi, msonge mbele. Kwa hiyo na enjoy sana kufanya kazi naye, kwa sababu asubuhi tu anaweza akakutumia text, anamwambia bwana, leo mtu uchune kwanza, tuna issue 1 2 3, lakini tuuchune kwanza. Ah bwana, leo nakwenda EFM, kuna haya, kuna nyongeza, unamfidi, kuna hicho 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 kama kipo. Kwa yeye anakwenda anakizungumza. Na sio mara nyingi kwamba anapokuwa na interview kubwa tutashirikishana, bwana, kuna 1 2 3 nataka kwenda kulizungumza. Kuna input yoyote, naambia input ni hii na hii. Hii hapa unaonaje ukaiacha? Ni mtu ambaye anaweza akaplani vitu alafu akakwambia bwana tunavitekeleza namna gani. Kwa hiyo ukichanganya akili hizi mbili unajikuta kwamba unafanya kazi katika mazingira ambayo ya raha. Kwa mimi wakati mwingine kama hivi nafikia hatua kwamba kwenye swala la media sema kwamba hili hapa tutampa Haji ataliboost litakwenda, mimi nitazungumza in a light touch katika kuboost. Zaidi nitatengeneza plan labda ya jambo fulani linalohusiana na masuala ya media ambao labda nataka kwenda Excom kwamba kuna hiki na hiki na hiki, kamati ya utendaji, kutoa ripoti za mwezi tumefanya nini na nini na nini. Kwa hiyo hilo litakuwa liko jukumu yangu, mimi nitalifanya, nitaandika, nitaweka mkakati, bwana tumefanya hiki na hiki. Kama kuna jambo la kumshikiza bwana Haji tulifanya hivi na hivi, na unaonaje input yake, hiyo iko hivi na hivi. Wachezaji wetu wanaongea sana vyombo vya habari sasa hivi, tunafanyaje? Let's tuwape workshop kidogo ili wajue kwamba hawa waandishi wa habari hawa urafiki wao ni wa mashaka na wachezaji, kwamba urafiki wao sio wa kudumu. Yaani leo anakuandika vizuri kwa sababu anakupamba kwa sababu anakuhitaji auze habari yake. Lakini kesho habari hiyo hiyo ya kwako mbaya ndio inamuuzia. Kwa hiyo lazima ataipamba tu japokuwa mbaya, ataiandika tu. Hata iacha kwa sababu ni rafiki yako. Kwa hiyo lazima tuwajenge pia wachezaji wetu katika mazingira. Kwa hiyo mnashauriana, mambo yanakwenda, na unaona tumepiga hatua kwa kiasi kikubwa sana tangu ameingia Manara kwenye eneo letu la habari. Kwa maana kwamba hata utoaji wa taarifa umebadilika. Amekuja na plani zake, tumezisikiliza, tumeona zina mashiko, tunakwenda. Unaona, sio kwamba mtu akitoa plani mnaanza kumshambulia. Amekuja na plani zake zina mashiko, mnakwenda. Amekuja anawasikiliza mliokuwepo kwamba kuna nini, kuna hiki na hiki. Hiyo twende nayo hivi, hii twende nayo hivi. Kwa sababu amekuwa na uzoefu mkubwa kwenye mpira miaka 6 7. Si wengine ndio kwanza tumeingia kwenye klabu hizi tuna miaka 2 na sasa hivi labda na miezi kadhaa. Lakini yeye amekuwepo. Kwa hiyo siasa za vurugu mechi za kusema kwenye mpira anazijua, na si mtu ambaye ametoka from nowhere. Unajua kuna mtu anaweza akawa ametoka from nowhere tu amekuja. Ni mtu ambaye mimi nimeanza kumfahamu akiwa anatangaza Radio Uhuru.
Kwanza ilikuwa vipindi sijui Radio 1, anaalikwa alikwa tu, baadaye Radio Uhuru akawa pale kama mchambuzi, mtangazaji, anakwenda. Kwa ni mtu ambaye umemfahamu muda mrefu mpaka anakuja kuwa Simba. Mimi nikiwa mhariri wa gazeti nilikuwa nachukua article za Haji Manara, anaziandika yeye kwenye peji yake. Na nampigia simu, bro Haji, hii article yako nimeipenda, naweza kuitumia kwenye gazeti, nitaiboresha. Anamwambia sawa, naichukua naiboresha. Kwa ni mtu ambaye ametoka huko, kwa hiyo anajua vitu vingi.
Na kitendo chake cha yeye kuwa Simba kuja Yanga, nyewe akijawaogopesha?
Kutoka kwake Simba kuja Yanga kuna tuogopesha vipi?
Yaani kwamba yeye amekuwa ni mfanyakazi wa Simba zaidi ya misimu mitatu minne na amefanya vizuri sana Simba Sports Club, na wengine wanasema kwamba asili yake ni Simba.
Hawezi kuwa asili yake Simba. Mtu ambaye mama yake Yanga, baba yake Yanga, anakuwaje asili yake Simba?
Inawezekana mtoto akawa Simba, baba akawa Yanga.
Asili yake ni Yanga. Labda kama alikwenda Simba kama alivyosema mwenyewe. Huwezi kuwa na asili ya Yanga afu ukawa na, yani baba na mama Yanga afu ukawa na asili Simba. Haiwezekani. Haiwezekani. Utakuwa umekengeuka. Lakini yeye hakukengeuka na analisema vizuri mwenyewe, analizungumza mwenyewe vizuri. Sisi kama kuja Yanga haikustua. Kwa sababu kama unakumbuka wazee, wakati tunampokea tulisema mtoto amerejea nyumbani. Amerejea nyumbani katika uwanja ambao amezaliwa na kukulia. Labda nikwambie siku ambayo nimeambia mimi Haji Manara anakuja Yanga. Siku ya kwanza wakati nimeitwa na mtu mmoja nikabana, unaonaje Haji Manara akija Yanga? Nikamwambia jambo jema. Amekubali. Sasa tunakuuliza, tunakwambia jambo jema. Kwanza atakuja kuongeza kitu ambacho sisi tumepungukiwa. Haji ana courage. Haji amejaliwa na Mwenyezi Mungu uwezo wa kuzungumza vizuri kwa ufasaha na anaujua mpira. Kambi ya pili, kwa mimi binafsi nikafikiria Haji ametoka Simba, lakini wanavomtoa Simba mimi inaniumiza kwa sababu kuna kampeni chafu zinaingilia mtandaoni ambazo hata mimi nimeshirikishwa kwamba tuanze kumpiga Haji, watu wa unfollow na sisi kama Yanga tufurahie. Kitu ambacho kwangu mimi, yani kama binadamu, naona si sawa sawa kwa jinsi Haji alivyofanyia mambo makubwa Simba, kwa jinsi ambavyo Haji amefanya mambo makubwa kwenye mpira wa Tanzania. Kwa sababu ile tu kuisema sema Yanga na nini na nini, kuibua watu kuwa na mihemko na mambo mengine alikuwa anayafanya kwenye Taifa Stars na nini, sio kitu cha kubeza. Ni kitu ambacho inapaswa tukienzi. Ndio nasema kama anatoka Simba hana sehemu ya kwenda, tumuenzi na kumheshimu kwa kile ambacho amekifanya. Lakini kwa namna ambavyo wenzetu wanataka kumtoa wasivyokuwa na shukurani, mimi nafikiri kwanza akija kwetu tutaongeza magoli ambayo tunaenda kuwafunga Simba. Sio ya uwanjani, yale ya nje ya uwanja, kuonyesha kwamba tunafanya jambo fulani la maana. Lakini pia tulikuwa tuna sasa hivi tuna fans engagement program ambayo yeye ndo master wa kuweza kuzungumza na mashabiki, kuengage mashabiki katika lugha yao mashabiki, lugha ya mpira. Kwa hiyo nikasema bana, huyu mtu ni kete au ni turufu katika kama mchezo wa karata, huyu ni turufu ambayo tunaweza kuitumia tukanufaika sana sisi kama club. Lakini kwenye idara ya habari tutaongeza thamani kubwa sana. Yaani kama vile mlikuwa mnatafuta tafuta Tanzanite mkapata dhahabu, mkapata almasi. Sasa bana, hizi hapa. Wakati tunaendelea kutafuta Tanzanite, hii haya madini tumepata makubwa, tunaweza tukaendelea nayo.